Naitwa Rehema, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo katika jengo la abiria Magufuli Basi Terminal. Kero yetu kama wafanyabiashara kutokana na kauli ya mkuu wa wilaya aliyoitoa ya kuruhusu wamachinga kuja kufanya biashara katika jengo letu la abiria. Hii imepelekea kushuka kwa biashara, hatufanyi biashara kwa sababu unapofanya biashara wanakuja wamachinga na wenyewe wanaleta biashara ambayo inafanana na biashara yako. Tulikuwa tunaomba mkuu wa mkoa atusaidie kutatua hii changamoto ambayo tuko nayo.
Mimi naitwa Mohamed Pazi, ni katibu wa wafanya biashara katika jengo la Magufuli Bus Terminal, kwamba kero yetu kubwa sisi hapa juu ya wamachinga kuvamia katika maeneo yetu ambayo tupo rasmi huku juu. Sisi huku juu tunalipia kodi, lakini cha kushangaza mkuu wa wilaya amekuja ametoa kauli ya kwamba machinga afanye biashara eneo lolote. Machinga sasa hivi wamejaa wengi huku juu, hatufanyi biashara kabisa, vyakula vinaharibika, wizi umekuwa mwingi sasa hivi tangu siku ile ambao wameruhusiwa kufanya biashara hapa juu.
Au kero yetu kubwa ni hii kauli ya mkuu wa wilaya kuwaruhusu wamachinga kuingia katika eneo ambalo tunalimiliki kisheria. Kimsingi ni kwamba eneo hili la wafanyabiashara wadogo wadogo, na kila mmoja amepangiwa eneo lake la kufanyia kazi ambalo kwalo analipia pesa nyingi kama kodi. Hizi biashara kwanza hazijakaa vizuri, tunauza kwa hasara kulingana kwa mujibu wa kodi. Sales zinakuwa ni ndogo, kodi inakuwa ni kubwa. Sasa tena mkuu wa wilaya amekuja amechomelea msumari wa moto, ni sawa sana kumkuta marehemu kamwambia kufa tena.
Lakini mi narudi kwangu kwenye biashara ya mikate. Toka wameanza kuingia humu, mikate siuzi, kama mnavyoiona imeoza, siwezi nikamuuzia mtu, inabidi nikatupe.